Njoo, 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 njoo. Hey, umeamua kutoka nje, si ndio? Kwa hiyo umeamua kutoka nje kutaka kunizalisha, si ndio?
Hapana mume wangu.
Sina haki ya kuomba kuhitaji haki yangu ya ndoa kwako, si ndio?
Mume wangu, kwani wewe vitabu hivi umesomea wapi?
Haina haja ya kitabu, mjinga wewe. Mimi na haki na mamlaka kwako wewe. Hivi kwa nini kichwa chako kinakuwa kizito kunielewa mimi mumeo? Eh? Nakuuliza wewe, nilikwambiaje kuhusu azima makumi mawili haya? Kwa upande wangu haya ni makumi ya starehe na hayana maana aina yoyote. Si nikwambia Mungu wewe? Ah, unataka kusoma kitabu, si ndio? Sasa kitabu chako wewe ni mimi, kwa sababu mimi ndio nimekuleta nyumba hii. Hivi unajua nini kilichokuleta hapa? Unakijua? Sasa kama unakijua naomba choma ndani. Choma ndani.
Hapana mume wangu, kwa hiyo siwezi kufanya.
Aha. Kwa hiyo sasa umekuwa na kiburi juu yangu. Sasa unajiamulia. Hivi mke wangu nikuulize swali wewe. Hivi huko kwenu ulikuwa uli huko?
Nakula.
Kwa hiyo ulikuwa ulali huko?
Mume wangu, maswali yao yanahusiana na nini?
Na uhusiana nini? Kwa sababu wewe ni muhimu kwangu mimi. Sasa basi nisikilize. Kwa kuwa wewe umeamua mbichi iwe mbichi na mbivu iwe mbivu, mimi niko tayari tuigawe hayo matunda kwa nafasi zake. Sijui umenielewa vizuri. Wewe una maamuzi yako, wewe una msimamo wako, na wewe si mwanaume katika nyumba hii. Sisi wote si mafahali wawili ambao tunagawana sasa nyumba moja tujiongoze wote, si ndio? Mimi nina majibu ya haya mada ulioanzisha wewe, na nina majibu sahihi wa hii sentence ulioanzisha wewe. Nitakuonesha mjinga wewe.
Mume wangu, kwani umepatwa na nini? Ah. Mume wangu, kwani una matatizo gani? Mungu, naomba msaidie mume wangu. Kwani kapatwa na nini?
Ya Ramadhan, Ya Ramadhan, Ya Ramadhan.
Ehe, afadhali nimekukuta.
Kuna tatizo gani tena ndugu yangu?
Wewe na kaka mnakuwa vijumbe wa kutangaza kuwa makumi haya yote mawili hayasi kufunga, ila bali ni kumi la mwisho tu. Na ujasiri huo mmeupata wapi? Na kitabu gani kilichoandika hivyo? Labda nabii gani amesema? Labda tu niwaambie kitu kimoja. Nyie ni watu wazima, sio kufanya vitu kama hivyo. Baada ya miaka miwili tu mkiendelea kama hivyo, inawezekana kijiji kizima kikawafuateni nyie kwa upumbavu wenu nyie mnayofanya. Labda tu niwaambie kitu kimoja. Leo hiyo mwanzo na mwisho, sitaki nisikie hizo habari. Na sisi tumeelewana. Maana sio wewe, sio kaka, mnaendelea kusimama msimamo wenu huo huo. Kumi la mwisho, kumi la mwisho. Nyie mliona wapi? Au mlisikia wapi nyie? Yaani sasa hivi hadi watoto wadogo nao wanaiga kwa ajili ya upumbavu wenu nyie watu wazima. Hivi nyie sijui niwaulize swali. Mmeumbwa, mmeshushwa au nyie zangu mjaumbwa na udongo nyie?
Nisikilize ndugu yangu. Mimi na sasa heshima imeenda likizo. Naona sasa unanidharau kupitiliza, si ndio? Sasa nikwambieje kuhusu swala la kufunga? Hiyo kila mtu ana imani yake. Wewe funga kwa imani yako na mimi nifunge kwa imani yangu. Mimi kuna nachokijua kwenye funga kuliko wewe. Hiyo mivazi yako isikudanganye. Mimi najua makumi yote matatu na maana yake. Wewe hauna chochote pengine unachokijua. Sasa nakwambiaje? Mimi funga yangu pale pale nilipolenga mwenyewe kumi la mwisho, kwa sababu mimi target yangu kwenye kufunga kuepuka na moto tu.
Ndugu yangu, nimekumbuka sasa sehemu nilipotoa kuni, kwa sababu mtu wa mwisho kukutana naye ni mzee Chamtungi peke yake, na yeye ndo aliyeniamuru nitue kuni, na nilitua kuni kwake.
Ha? Kweli kwa kuwaje mpaka ukatoa kuni kwake?
Yaani sielewi, nake nilijikuta tu nimetoa kuni.
Kama vipi tusifate?
Kwenye kufuata hapo. Sije ikawa yule mzee akawa kama mshirikina mshirikina, Kaenda pale ndo tukafichwa mazima.
Sio jambo lingine. Kama una kitu kingine niambie. Kama ni hilo tu, naona kama vile hauna cha kuongea tu.
Au ameshusha siku 30. Kwa nini asingesema kufunga siku 10 tu ya mwisho?
Nisikilize. Umenielewa si? Tena nisikilize kwa umakini. Nasema hivi, au mashehe na vitabu ambavyo unavyozungumzia wewe vinaongea nini, vinaongea nini, mimi pia navifuata hivyo hivyo. Kwenye vitabu vyenyewe hivyo hivyo ndio vilivyoandika hayo mambo. Kwani makumi nimegawa mimi? Mimi nina uwezo wa kugawana makumi? Lakini yaligawanwa kwenye vitabu. Fungu hili lina maana hili, fungu hili lina maana hili, fungu hili lina maana hili. Umenielewa sio? Mimi nimekaa na mashehe kuliko wewe. Shehe Manyota nimekaa naye, alinielekeza kuhusu hayo makumi. Shehe Kibondo kanielekeza kuhusu hayo makumi. Wewe nani leo hii unaleta upumbavu tena unakiuka kabisa mila za watu na utaratibu aliojiwekea kuhusu makumi? Wewe unasema funga yote, funga yote, funga yote. Unajua na faida gani? Nisikilize kwa makini ndugu yangu. Unisikilize tena kwa umakini sana. Leo hii nimesimama hapa kwa kuwa na kuheshimu tu, na kama ningejua unaongea upuuzi siku hii naomba unikome. Sawa? Tena unikome kunifuatilia ndugu yangu.
Wakiendelea hawa, kijiji kizima hiki watafuata msimamo wao. Sasa mimi nitasimama kidete mpaka nahakikisha ubovu wao na nidhamu zao mbovu zitakwisha na kijiji hiki.
Unaogopa nini mwanangu? Zile kuni yani kakata wewe, umekata wewe?
Nimekata mimi.
Sasa unaogopa nini sasa? Haya, wewe unaogopa kwenda kuchukua kuni. Futari itapikiwa na nini kama sio zile kuni? Na futari jioni inabidi ipikwe. Tutafuturu nini hapa?
Najua ndugu yangu. Ila kama vipi tukienda pale yule mzee utaongea naye wewe. Sababu mimi sitaongea naye yule mzee.
Wewe unaogopa nini mwanangu? Mbona kama kiande, tuondoke bwana.
Shemeji, ninavyojua mimi, mwanamke kabla ya kuingia kwenye ndoa huwa anapitia mafunzo ya ndoa. Lakini kwa ninavyoona wewe, hivi kweli uliyapata haya mafunzo?
Shemeji, mbona kama unanitusi?
Nakutusi? Hapana. Mimi nakuuliza ili lengo nijue. Maana kwa wanavyoendelea hapa nyumbani kwako na anavyoniambia rafiki yangu kuhusu wewe, unanitia aibu sana. Tambua mimi ndo nilisimamia swala la ndoa yenu nikiwa kama mshenga, na nilimshauri rafiki yangu kuhusu wewe akuoe, kwa kuwa wewe ni mwanamke ambaye una vigezo vyote vya mwanamke, maana ulikuwa msikivu, mwaminifu na mwenye haiba mzuri mtaani. Nikaamini yale mambo utayafanya hata ukiwa kwenye ndoa yako. Leo wakuyafanya hivi kweli shemeji?
Shemeji, mbona sikuelewi? Nimemkeuka nini mume wangu?
Wewe usichokielewa hapo nini? Maana mumeo kila siku anakusisitiza sana. Katika Ramadhani kumi la kufunga ni moja tu, lile la mwisho.
Shemeji, kwani vitabu hivi nyinyi mmevipata wapi? Mbona sielewi? Kwa hiyo shemeji, wewe na mume wangu lenu moja, si ndio?
Rafiki yangu, mimi afya yangu sio mzuri, kwa hiyo hata funga imenishinda.
Nilijua tu. Nilijua haufiki. Unajipa tabu bure kwanza kumi la kwanza, la pili, yote hayo ya nini? Eh? Kumi la mwisho tu ndio ni muhimu, uanze chekechea, darasa la kwanza mpaka la saba. Kweli. Nilijua tu utachemka, leo kiko wapi?
Sasa vipi kuhusu kitoweo?
Nilijua tu utagusa hapo hapo. Nilijua utagusa hapo hapo. Mimi kitoweo changu kiko ndani bwana. Kinakauka, kinaendelea vizuri, nategemea manufaa mazuri.
Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Da! Huu ni mtihani huu.
Ndio hivyo stazi, mimi baba yangu anang'ang'ania msimamo wake ule ule wa kumi la mwisho. Sasa mimi namshangaa. Haya maandiko yeye kayapata wapi? Na hata sielewi hapa inafanyaje ustazi. Unanisaidiaje?
Da! Ama kwa hakika kila zama, kila karne zina maajabu yake. Haya ni mawazo ya kishetani haya, si mawazo ya kibinadamu.
Nastaajabika sana. Mwezi huu Mwenyezi Mungu anatuambia shetani amefungwa minyororo hata kufurukuta furukuti. Lakini cha ajabu mwanadamu anasimama katika msimamo wa kishetani namna hii na kuwashawishi watu wafanye mambo ambayo sio kabisa katika mila na desturi za Kiislamu, na wala mafundisho ya Bwana Mtume hayako hivyo kabisa. Ila mwanafunzi wangu, mimi nikwambie jambo moja. Siku ukimkuta baba yako ametabasamu, amefurahi, jaribu kumgusia tena haya maswala ya dini, mpe elimu ambayo mimi nakupatia, huenda akabadilika. Yule ni binadamu, ataenda mbele, atakuja atabadilika,
Haina haja hata kusoma. Hilo lipo wazi. Wote tunajua kabisa tunafunga Ramadhani ili tuepuke na moto tu. Na kwenye kumi la mwisho ndio limethibitisha hilo. Mashehe wote kuwauliza atakwambia hivyo. Mfate Shehe Sega atakwambia. Shehe Kijoka analielewa hilo. Wewe wafate hao, kama sisi hautuamini watakufafanulia. Lakini tabia ya kumdharau mumeo kisa funga, hakuna funga ya hivyo. Sawa shemeji yangu?
Hapana shemeji. Hata kama kumtii mume wangu ndo atake tendo la ndoa mchana kweli? Ndani ya mwezi wa Ramadhani?
Ndio, hilo ni haki yake, sio mchana tu, iwe asubuhi, mchana, jioni, usiku, wakati wowote anakisema nahitaji umpatie.
Hapana shemeji. Kwa hili siwezi kufanya hivyo. Na kama wewe unataka kumshauri vingine unavyovitaka, we mshauri tu. Siwezi kufanya hivyo.
Na ukienda kinyume kwenye hilo, na yule atabadilika. Na unaelewa kabisa rafiki yangu anavyoniamini mimi na kunisikiliza. Sasa kama ataenda kinyume na wewe, mimi usinilaumu na usije kunitaka ushauri wowote, maana ninachokwambia si unaniona mimi mpuuzi? Mimi leo unaniona si mpumbavu fulani hivi. Sasa mimi nakwenda.
Ya Ramazan, Ya Ramazan, Ya Ramazan, Ya Ramazan, Ya Ramazan.
Sawa. Sasa mimi nilikuwa naomba tushirikiane, maana mimi wakati umeshanipita.
Niliamini utalisema hilo, utagusa hapo, lazima utonese hapo. Au ndo mbio za sakafuni uishia ukingoni, ushafika mwisho wako. Nikwambie kitu, kwa kuwa rafiki yangu sina shida, lakini usinipe majaribu tena kama namna hiyo siku nyingine.
Hapana, sitakupa majaribu. Hata hivi kuanzia sasa narudi nyumbani na kwenda kuituma misukule yangu ili ikuletee kuni ikaushe haraka haraka tuweze kupata moyo unaniuma.
Haina shida hilo, haina shida. Haya bwana, hamna safari sio kuwa na mkubwa.
Sawa, basi mimi bwana narudi nyumbani na kwenda kuambia misukule yangu wajiandae walete kuni.
Sawa, wewe nenda.
Asante sana.
atakaa katika msimamo, kwa sababu wewe ni mwanafunzi ambaye unashika vizuri sana mafundisho yangu na unayashika vizuri sana maneno ya Mwenyezi Mungu na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kuomba mwanafunzi wangu, kaa naye baba yako siku akiwa ametabasamu na kufurahi, mgusie haya maswala, na mimi nitamtafuta mpaka nimuone, nimpe hii elimu. Yeye elimu hii kaipata wapi? Mafundisho akaja nayo nabii gani? Na katika zama gani? Kitabu kipi kinachosema hivyo?
Yaani ustazi ndo hivyo. Mi babangu nikimwambia yaani kama ni yaani nakosea, yaani anaona hata simuelewi babangu. Yaani nikimwambia na mimi adabu sina, nishakuwa hata sijui nifanyaje.
Lakini unasimama katika msimamo.
Yaani sana, tena najitahidi sana, ila babangu yupo pale pale, yaani kama twanga maji kwenye kinu, ni mshahara kuloa tu.
Nenda mwanafunzi wangu, mimi naelekea kwa baba yako.
Sawa sawa.
Ya Ramazan, Ya Ramazan, Ya Ramazan, Ya Ramazan, Ya Ramazan, Ya Ramazan.
Asalamu alaikum Sheikh.
Wa alaikum salam.
Kamo.
Marahaba, ujambo?
Jambo, samahani shehe, naomba nikuulize swali.
Haya, uliza tu binti yangu, hamna tatizo.
Mimi hapa nimefunga, naruhusiwa kula chakula cha wizi?
Binti yangu, kwa kweli kula chakula cha wizi haiwezekani. Kwa sababu ukishafunga alafu kila chakula cha wizi sasa kama hujafunga. Kinachotakiwa ule chakula kilichokuwa sahihi. Si unanielewa? Kwa maana hiyo kama mtu anakuletea chakula cha wizi, hacha kunywa tu hata maji, Ramadhani yako itakuwa tayari imeshatimia kama kawaida. Umenielewa binti yangu?
Na tuswali swala tano, ndo nguzo ya Muislam. Tufanye wema kwa sana, turudi kwa Rabbana.
Ehe, we Maluni, nilikuwa nakutafuta sana, leo nimekukuta hapa. Ndugu yangu, wewe nasikia sana unawashawishi watu na kuwaambia watu kwamba bwana kumi la kwanza katika Ramadhani, kumi la pili katika Ramadhani, haya yote hayana umuhimu kwenu, fungeni kumi la mwisho ndio lenye umuhimu. Ndugu yangu, naomba uniambie wewe elimu hii umeipata wapi?
Nisikilize wewe. Swala kama hili halihitaji elimu yoyote, lipo wazi kabisa. Maana makumi yanajulikana. Kuna kumi la kwanza, la pili na la tatu. Usije ukijua kitu gani wewe?
Na ndio maana nimekuja kukuuliza, ninajua, na ndio maana nimekuuliza. Unasemaje swala hili halihitaji elimu ndugu yangu, na wakati Mwenyezi Mungu amekukataza kuongea vitu ambavyo hauna elimu navyo?
Sio kama sina elimu navyo. Mpaka ukimwona mtu anafanya kitu, anamaanisha kile kitu anakijua kiundani. Ndio maana mimi nikaamua kuacha kumi la kwanza, kuacha kumi la pili, kufunga kumi la mwisho. Maana kumi la mwisho ndo kumi muhimu kuliko makumi yote tuliambiwa. Umenielewa si vizuri si? Ndio maana hata mashehe tunalala msikitini kwenye mashehe yao, na mimi nikiwa miongoni mwao, kusubiri nyota ya jaa pale. Wewe sasa hivi unaenda?
Ndugu yangu, Mwenyezi Mungu ametukataza kuchagua heri hapa niifanye, hii hapa niiache, kwangu haina maana. Kila alichokiteremsha Mwenyezi Mungu na kila alichokileta cha heri kifanye, hata kama kikawa kidogo usikidharau. Sawa sawa. Na kila alichokuwa amekikataza cha Mwenyezi Mungu kwamba ni cha haramu, cha moto akifaa usikifanye, hata kama kikawa kidogo chenye ukubwa wa sisimizi, ndugu yangu usikifanye. Sasa wewe unachagua heri, hii hapa niifanye, hii hapa nisiifanye. Ndugu yangu, ndio maana nimekuuliza wewe hiyo elimu umeipata wapi?
Nielewe, tusipangiane. Tusipangiane kwenye kutafuta pepo ya mtu. Wewe utatafuta kwa njia yako na mimi kwa njia yangu. Mimi naamini wewe pia unafunga kutafuta pepo. Au wewe unafunga kwa njia gani? Unatafuta kitu gani wewe?
Sisi mashehe ndio walisi wa Mitume Muhammad, ama mlisi ama walisi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunayoyazungumza ni maneno ambayo ameyazungumza nabii, na yeye sio maneno yake, ni maneno ambayo ametoka kwa Mwenyezi Mungu, amepokea Jibrili. Jibrili ndio amemletea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo tunatamba nayo, tunahangaika nayo. Hivyo hata wewe nakushangaa. Wewe nikikuangalia ni Muislamu na Mwenyezi Mungu anasema ametuumba sisi kulingana na Qur'ani ilivyo. Ni sawa sawa sisi na Qur'ani. Sasa Mwenyezi Mungu ikiwa amesema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaikum siyam, Mwenyezi Mungu ametufaradhishia sisi Waislamu ama tuseme waumini swaumu, kufunga, ili mradi tupate kuingia peponi, tupate ule ucha Mungu wenyewe. Ndugu yangu, leo unasema mimi kumi la kwanza silitaki, rehma, unazikataa rehma za Mwenyezi Mungu. Kumi la pili maghfira, unakataa msamaha wa Mwenyezi Mungu. Mimi nasubiria kumi la tatu, ati kumi na nari. Mimi nasubiria tu kumi la tatu ndio ninafunga ili hapa kwa naepushwa na moto wa Mwenyezi Mungu, basi hilo nalishikilia mimi. Wakati rehema za Mwenyezi Mungu umezikataa, msamaha wa Mwenyezi Mungu umeukataa, wewe moto utauepuka vipi ndugu yangu?
Nisikilize wewe. Hiyo lugha ya wenzio tu. Hiyo ni lugha ya Kiarabu tu. Kama tukisema kila mtu hapa aongee lugha chake hapa, hatuelewani. Nachokuomba, ongea lugha tunaelewana. Ongea Kiswahili. Mimi mwenyewe unavyoniona nina lugha nyingi nazijua. Tunaelewana vizuri, lakini naongea Kiswahili kwa sababu wewe nikiongea hizo lugha nazo zifahamu mimi, hautotambua hata moja. Ila ninachokuomba, kama nilivyokuambia awali, hapa tusipangiane. Mimi na msimamo wangu na wewe una msimamo wako. Mimi nabaki pale pale. Umenielewa vizuri?
Alafu nashangaa kabisa, kuna mtu utamuona kabisa, mimi nimekuwa kama nabii tu na wahubiria watu, watakao nifuata wanifuate na wasionifuata basi. Jamani, nabii anaweza akavaa kanda mbili? Astaghfirullah, huu ni msiba.
Odi. Odi.
Karibu. Nikusaidie nini? Nikusaidie nini?